Silaha yako iko wapi?
Shida nini bwana? Shida nini?
Eh?
Shida nini bwana? Hebu tulia basi.
Msema mapema.
Okay, tulia.
Silaha iko wapi?
Tulia, tulia basi, tunaongea taratibu, tunaelewana, au sio? Sio watu wauni.
Uelewana na jeshi la polisi, unaweza kuelekeza jeshi la polisi wewe?
Leo ni siku pekee kabisa, yani leo ni siku ya Edo kulia. Unajua analia vipi? Kuna video tuli upload siku mbili zilizopita kumteka mtu guest. Sasa analia vipi? Leo natengeneza askari feki, askari feki hawa wanakwenda kumkamata Edward. Na hapo unapoona nyumbani kwa kina Edward. Unaona mazingira yalivyotulia hapo kwa kina Edward hapo. Sasa njoo bwana Mbavu hapa. What's up? Good kabisa. Bwana huyu bwana nafikiri mnamfahamu. Huyu bwana atakamatwa na polisi, tutafika naye mpaka pale. Akifika pale Edward ataamini kabisa kwamba polisi wameweza kuwafuatilia kutokana na jambo alilofanya siku mbili zilizopita. Bwana John njoo. Mambo vipi? Uko poa?
Kama kawa vipi? Sana.
Bwana huyu jamaa atacheza polisi namba 1, sawa? Ambaye atakwenda kumkamata bwana Edward. Njoo bwana Jay. Leo timu imekomaa. Bonjour. Bwana huyu bwana atakwenda kumkamata, atakuwa polisi namba 2 ambaye atamkamata bwana Edward. Kwa hiyo leo mambo ni chie bumba. Lakini tutamkamata vipi mwenyeji bila kuwasiliana na mwenyeji ambaye yuko pale? Tuwasiliane na mtu ambaye yuko pale ndani. Hapa nawasiliana na Steve, kama sio Steve basi nitamtafuta ndugu yake yoyote kusudi anipe mrejesho. Oya, niko nje hapa, njoo basi kama tulivyojenga. Chap chap basi. Hapa hapa nje faster basi. Ameingia Edo leo kaingia cha kike, ewa. Cha kike, ameingia. Mambo vipi? Shwari. Edo yuko ndani?
Edo yupo kalala.
Na nafikiri unajua kitu gani tuliongea, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa uhakika ni kwamba Edward yupo. Maana wewe naye mtu wa mazabezabe unaweza shangaa naye kayayuka yule.
Yupo kalala. Shasta yupo.
Na ile bastola aliyotumia juzi iko ndani.
Anayo.
Anayo. Hapo poa. Bwana, timu yetu inaanza kazi sasa. Mwenyeji katupa direction, yupo ndani. Kwa hiyo sisi kinachoanza sasa hivi ni kwenda kumkamata. Ameingia cha kike, ewa. Cha kike, ameingia cha kike, ewa. Ndio mkifika hapa mnachokifanya, sawa? Mtazunguka hii nyumba, mtaenda na huyu bwana. Sawa? Huyu bwana ataenda kumwamsha Edo, atamwambia nje kuna wageni wako. Edo unajua kalala. Kwa hiyo atafanya atatoka nje, atapotoka nje mtamtuliza chini. Akati huo huyu bwana naye katulizwa chini. Sawa? Tuambie tulia chini. Atapambana kusema kosa lake nini, mtamwambia kosa lake. Si ndio hivyo? Mimi nachokifanya kamera yangu nitaitegesha pale, hamna haja kuwafunga pingu. Sawa? Hizo pingu ziacheni. Tutawachukua tuondoka nao moja kwa moja. Mbele huko ndio tutaambiana nini kinachoendelea. Lakini cha msingi Edward leo afanye nini? Akamatwe na atingishwe kweli kweli. Msimpige mkaua. Chi, imeisha hiyo.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kijana.
Sogezeni. Sogezeni mbele.
Njoo.
Hapo katikati kwenye baraza hapo, center.
Oa, katutie. Msitue polepole basi. Sawa?
Aswa mchukue, astulie, awaambie kuna wageni wake.
Msitue ambako kuna wageni wako. Yeah, kaa chini. Kaa chini kijana. Mikono nyuma, mikono nyuma.
Ndio nakaa nyuma mlango kwa pasta kitoka na mjibu nyuma mlango.
Kijana, upo chini ya ulinzi. Upo chini ya ulinzi. Kaa chini. Kaa chini kijana, mpaka mbishi. Kaa chini kijana.
Oh, vipi?
Vipi nini? Kaa chini. Kijana, unabisha jeshi la polisi. Kijana, kaa chini.
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Nini kijana?
Kwa nini yeye nani?
Sisi jeshi la polisi. Kaa chini. Kijana, mwambie sisi ni nani? Kaa chini kijana. Kaa chini.
Kitambulisho kiko wapi mpaka umesema wewe jeshi la polisi? Mimi nitakuaminieje kama wewe jeshi la polisi?
Kijana, unaanza kuongea kwa jeshi la polisi? Unaanza kuongea kwa jeshi la polisi? Njoo.
Oh, Laki, vipi kwani? Mbona sielewi?
Ongea na mwenzako, kaa chini.
Tulia kwa.
Njoo.
Tulia, okay.
Kaa chini. Mikono nyuma, mikono nyuma. Mikono nyuma.
Okay.
Silaha yako iko wapi?
Shida nini bwana? Shida nini?
Eh?
Shida nini bwana?
Eh?
Mpaka yani shida nini mpaka tunafanya mambo kama haya? Shida nini?
Silaha iko wapi?
Silaha gani?
Silaha kutumia katika uvamizi.
Uvamizi upi?
Kijana, unabishana polisi ndio?
Uvamizi upi? Oh, Laki, mbona sielewi?
Kijana.
Hebu tulia basi.
Msema mapema.
Okay, tulia.
Silaha iko wapi?
Tulia, tulia basi, tunaongea taratibu, tunaelewana, au sio? Sio watu wauni.
Uelewana na jeshi la polisi, unaweza kuelekeza jeshi la polisi wewe?
Oh, vipi?
Silaha iko wapi?
Hebu nielezee kwanza kuna nini hapa? Mbona sielewi?
Hebu muelezee, muelezee.
Video ya juzi mwanangu.
Uvamizi wa gesi.
Sasa ile mwanangu ile si prank kwani?
Kijana, silaha iko wapi?
Haelewi, nimejitahidi kuwaeleza sana.
Oh, Elishe, kawaletea ile sasa. Tulia basi, unaniumiza mwanangu, kausha.
Fanya haraka kijana, fanya haraka.
Unaniumiza.
Unaambia jeshi la polisi kausha?
Tulia, tulia.
Unaambia jeshi la polisi kausha? Eh? Lala chini, lala chini, lala chini kabisa. Lala. Lala chini. Mbavu. Kijana fanya haraka. Kijana anaonekana jeuri sana. Kwetu kuwekea ulinzi wa kutosha. Kijana unanepa nenepa tu nyama nyama, unafanya mambo ya ujangili. Piga makofi afande. Kijana,
Oh, unajua hili ni kosa kisheria unajua.
Hapana.
sisi ndio wenye sheria. Kosa kisheria, unajua kosa kisheria. Kaa chini. Kijana unashikaje silaha? Weka chini, weka chini. Weka chini. Naomba lala hivyo hivyo. Afande Marwa, hii silaha inaonekana haijasajiliwa. Ni ukweli. Kijana, umepata wapi?
Sasa tayari.
Eh? Tayari nini? Kaa kimya. Kati afande anaongea unabidi ukae kimya. Kijana, hii silaha umepata wapi?
Sasa hiyo hebu iangalie vizuri. Wewe si askari. Hiyo silaha unaona hiyo silaha unaiona ni ya halali hiyo.
Eh?
Hiyo si fake hiyo
Hiyo si ya kweli mzee.
Hii silaha ni ya kweli.
au uone kama hiyo silaha ni fake?
Iangalie hapo, iangalie.
Hebu iangalie kwanza.
Sasa tena kujibu mashtaka kituo cha polisi cha kati. Inuka. Inuka kijana, usiinuke kizembe, inuka. Wakati unafanya ujangili, kwa unategemea nini? Afande, mshike vizuri huyo. Maana anaonekana ana mafuta sana. Twende. Familia yako hauwezi kuiaga, kuja kukutana na polisi.
Sasa wanangu mimi sina hata ndala sasa.
Kaa kimya, ndala za nini? Atenda hivi polisi kijana. Kijana unafanya matukio ya ujangili, unategemea nini?
Bwana Steve, leo jamaa kapatikana.
Boya. Leo kapatikana leo.
Leo kapatikana.
Inabidi achapwe hadi fimbo.
Leo wamempata yeye.
Leo kapatikana.
Sasa leo kapatikana na oh, sijui ni nini kapatikana. Steve, asanteni jamani.
Leo imekula kwake pamoja sana.
Safi. Ngoja tukamwambie mbele ya safari.
Unafanya vitendo haramu, unategemea nini?
Sasa kwenda hata huku kuna kituo gani?
Huku mnatupeleka wapi? Huku kuna kituo.
Huku kuna kituo gani sasa?
Shasta! Bora bora mtanisha. Babu, nimekukomesha. Babu.
Unajua nini? Mimi nikujuze kitu kimoja.
Kitu gani unajiulize?
Unajua kwanza mimi nilikuwa sielewi. Unanielewa? Mimi natoka askari gani ambaye umefungua tu mlango anaanza kaa chini, kijana kaa chini.
Sababu bora ukubali akakubeba.
Kijana kaa chini.
Mbona ulikubali kukaa chini?
Unajua nini? Mimi nikasemaje?
Akakubeba.
Lax kakaa chini pale.
Kana babu nini nimekaa?
Ushanisoma? Nikasema kwa sababu mshikaji hataki kunisikiliza wakati mimi nataka niwaambie kwani kuna nini, mbona sielewi? Hataki kunisikiliza shida yake, hata kama nikae chini. Basi kaona sio kesi. Ngoja nikae nimsikilize. Nimekaa tena aniambie. Sasa hapo nikimwangalia askari mwenyewe bisho bisho.
Mrembo.
Mrembo. Vipi? Huyu askari gani? Kwa sababu mwenyewe nikimwangalia nikisema nimtingishe mimi na mlaza.
Alafu bwana akasema kama namkumbuka hivi. Au
Hapo isura kama
hii sura ishaye kukupiga hii sura hii.
naijua unajua.
Ishaye kukupiga.
Uwanjani.
Sema ni uwanjani alikuwa na ubwana kipindi kile.
Uwanjani prank yangu.
Sema nikajua utakuja mkalili.
Hii miwani ndio imeniharibia nini? Au vile vile hajanipa muda wa kumwangalia usoni.
Umemsahau.
Unajua nimefika ndio kanikamata.
Zile sheria za kiafande zile.
Yaani hajanipa muda wa kumwangalia usoni. Unajua wanangu umetisha. Sema mmekuja vibaya. Mmekuja vibaya kwa sababu kama what if kama ningekuwa na bastola kweli mimi nyie nishaua.
Una bastola kweli eh? Hamna, sisi tulijua hamna kitu.
Ushanisoma? Alafu nyie mmekuja mzee wangu kalala pale mnaanza kupiga piga kelele unajua. Bora mngenipanga wanangu ningekuwa wangu sawa.
Ila hamna wewe kwani ngoja unaofanyaga watu unawapanga. Jaribu kuuliza, unajua mkuki kwa nguruwe bwana, kwa binadamu unauma.
Mbona watu wanawashtukiza?
Bana tumepata comments nyingi sana za watu bwana wanatuambia tunachofanya kitu fair, sijui tuende polisi, sijui ni watu wameamini kwamba hii risasi ni fake, hii risasi ni ya kweli.
Original.
Hii risasi ni fake jamani, sio ya kweli. Ushanisoma? Ndio maana hata sio kama nimekuamini wewe ulivyoniambia habari zile au nilikuwa nachukulia kwamba ni kweli, lakini kwa sababu comment nyingi zilikuwa zinaniambia kitu hicho hicho, nikaona okay, maybe ngoja niwasikilize tu, unajua? Ngoja niwasikilize. Lakini
Ila njoo.
hamjaniweza kihivyo. Hamjaniweza.